Kuna watu ambao wana spidi kubwa, lakini kuna watu ambao wanaijua njia. Mtu mwenye spidi kubwa anaweza akampita mtu ambaye anajua njia, akazunguka wewe akajikuta anarudia hapo. Ni kwa sababu gani? Ni kweli una spidi, lakini haujui nini njia. Lakini mtu anayejua njia ana uhakika wa kufika, hata kama hatua zake anazipiga taratibu sana, lakini zinakuwa na uhakika, na pia ana uwezo wa kufika kule anapotakiwa kufika. Kwa hiyo nakushauri katika maisha yako, si ni mtu ambaye unapiga mbio tu, uwe ni mtu ambaye kama unapiga mbio, piga mbio huku unaijua njia. Lakini nakushauri ni bora uijue njia, upige hatua zako taratibu ukafika. Ni kwa sababu gani? Mimi nataka nikwambie, kuna level ambayo mtu ambaye anafuata taratibu na kanuni za kiungu, hata kama ataonekana anachelewa, akati wenzake wanapita nini shortcut, wanafanikiwa, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Unajiangalia, ni wakati mwingine unaweza ukadoubt ukasema hivi, mimi mbona wenzangu fulani wanafanya moja mbili tatu, mbona huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi, sijui unaona hicho kitu. Kumbe wao, wewe hujui ni nini wanachokifanya nyuma ya pazia.
Amina.
Lakini wewe kwa sababu unafuata taratibu, Biblia inasema heri wale wamngojeao Bwana, kwa maana watapata nguvu mpya, watapaa kwa mbawa za tai. Biblia inasema watakimbia kwa spidi wala hawatachoka, watatembea wala hawatazimia. Huo ndio uhakikisho wa mtu ambaye anapita kwenye taratibu. Sijui tunaelewana?
Amina.
Kwa kuna kipindi Mungu atajazilizia ule muda ambao ulikuwa unaonekana unachelewa, kiasi kwamba mambo yatakapoweza kutokea utajikuta wewe ni mara 10 bora zaidi yao, mara 100 bora zaidi yao, mara 1000 bora zaidi yao, kwa sababu tu ulikubali kukaa kwenye nafasi yako ya uvumilivu, ukikifuata nini hatua.